Iyo, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media. Sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukiwa tunaachia kazi kali kama hizi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Stories zimezagaa sana mtaani kwamba dada yake wa damu kabisa ambaye anafahamika kama Queen Darleen kwamba tayari kashaolewa. Hiyo haina mpinzani kabisa kwa sababu uongozi mzima wa WCB pamoja na Queen Darleen mwenyewe wameweza kututhibitishia kupitia kurasa zao za Instagram kwamba tayari Queen Darleen kashaolewa. Video ni nyingi ziko katika mitandao tofauti tofauti ambazo zinamuonesha Queen Darleen akiwa anafunga ndoa na mume wake kabisa. Ifahamike kabisa kwamba Queen Darleen alikubali mwenyewe siku mbili zilizopita kwamba ameolewa akiwa ni kama mwanamke wa pili. Yaani ni kwamba mume ambaye amemuoa Queen Darleen tayari kashaoa tayari, kwa hiyo Queen Darleen ni kama mume wa pili. Maneno yalikuwa ni mengi, Watanzania waliweza kwenda mbali na kuweza kumponda, lakini Queen Darleen mwenyewe aliweza kusema kwamba sijali kile ambacho Watanzania wanakiongea. Na mume wake alipoulizwa kwamba vipi kuhusiana na kwamba Watanzania wamekuwa wakipiga sana kelele juu ya Queen Darleen wakisema kwamba mara o ana sura ya kiume, mara o hivi na hivi, mara o ni tomboy. Vipi wewe hizi umekuwa ukiendana nazo vipi kama mume wake ambaye sasa hivi unaenda kuanza naye maisha rasmi? Na mume wake alisema si nayo maneno ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakiyasema katika mitandao ya kijamii, kwa sababu mimi tayari na Queen Darleen ndo tushakuwa hivyo, kwa hiyo tayari ishakuwa ndoa na namuoa kama mke wangu wa pili, kutokana kwamba dini ya Kiislamu inaruhusu kabisa mtu kuwa na wanawake zaidi ya mmoja mpaka wanne. Kwa hiyo hayo ndo maneno ambayo yako mtaani tayari, na hizo ndo story ambayo ina make headline kwenye mitandao ya kijamii tayari. Na kikubwa kabisa ambacho kiliweza kuwafurahisha Tanzania wengi ni pale Diamond Platnumz pamoja na baby mama wake ambaye anafahamika kama Tanasha Donna wameweza kuhudhuria ile ndoa ambayo imebarikiwa kabisa ya Queen Darleen pamoja na mume wake. Watu wengi walikuwa wanajiuliza kwamba ni zawadi ya aina gani ambayo Diamond ataweza kumpa dada yake, kwa sababu Diamond amekuwa akionekana akitoa magari kwenye sherehe tofauti tofauti, akitoa na zawadi tofauti tofauti. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanasubiria kuona ni zawadi ya aina gani, ni gari ya aina gani, au ni nyumba aina gani ambayo Diamond ataweza kumpa dada yake wa damu kabisa ambaye ni Queen Darleen. Lakini mpaka sasa hivi bado hakuna taarifa ambayo inaonyesha zawadi ambayo Diamond Platnumz kaitoa. Huenda labda tuendelee kusubiri au ameamua kuifanya secret.
Pia pale ni baba yake mzazi na Queen Darleen. Tunafahamu kabisa kwamba baba yake ambaye anafahamika kama Mzee Abduli ni mtu ambaye ameshika dini sana na aliweza kutokea pale. Kikubwa kabisa ambacho kiliwafurahisha Watanzania kwenye ile harusi ni ile type ya mziki ambao ulikuwa ukipigwa pale. Ulikuwa ni mziki fulani hivi wenye mahadhi ya kidini na tofauti na sherehe nyingine ambazo WCB wamezoea kuzifanya au watu wenye uhusiano na WCB ambazo wamezoea kuzifanya, zinakuwa kidogo zinakuwa na vurugu vurugu ya nyimbo za kidunia sana. Lakini ambacho kimewafurahisha Watanzania wengi ni ile aina ya mziki ambayo ilikuwa ikipigwa katika harusi ya Queen Darleen. Ilikuwa ni mziki wenye mahadhi ya dini na kila kitu kilienda vizuri kabisa.
Queen Darleen mwenyewe aliweza kuulizwa kwamba unajisikiaje siku ya leo unafunga ndoa. Aliweza kujibu kabisa kwamba siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu malengo yangu na Isihaka yamekamilika, kwa sababu mimi nilipanga naye tuje kufunga pingu za maisha bila kujali hali ya shida wala raha. Kwa hiyo amesema namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amewezesha hili na siku ya leo nimeweza kufunga ndoa. Mimi najua na maoni yako, tunaekea maoni yako kwenye comment section. Boom shakalaka.